Ayo TV na MillardAyo.com. Leo tunayo taarifa kutokea mkoani Mara. Msichana mmoja anayetambulika kwa jina la Happy Nyasumo mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa kata ya Majimoto, wilaya ya Serengeti katika mkoa wa Mara, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kumuua mume wake Bebe Mbogo mwenye umri wa miaka 26 kwa kumkata kwa panga shingoni kwa madai ya kwamba halikuwa chaguo lake baada ya wiki 2 tu kupita tangu kufungwa kwa ndoa yao. Happy aliolewa mnamo tarehe 31 ya mwezi wa tatu mwaka huu kwa mahari ya ng'ombe sita, lakini ndani ya wiki moja Happy alirudi kwao kijiji cha Mosongo na kuambia wazazi wake ya kwamba huyo mwanaume sio chaguo lake na warudishe ng'ombe wake. Hata hivyo wazazi walikataa na kumtaka arudi kwa mumewe kwa kuwa ndoa ni kuvumilia. Akizungumzia tukio hilo, diwani wa kata ya Majitoto Johannes Masirori amesema tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2021 majira ya saa 4 usiku baada ya mume wake kulala fofofo, Happy alimuua mume wake kwa kumkata na panga kali shingoni mara tatu. Panga hilo mumewe alilinoa kwa ajili ya kukatia miti ya kuchomea mkaa. Mkuu wa wilaya ya Serengeti Nurdin Babu amethibitisha kushikiliwa kwa mtuhumiwa huyo na kutoa rai kwa wananchi kutojichukulia sheria mkononi, lakini pia ameagiza hatua kali za kisheria zichukuliwe endapo uchunguzi utakapokamilika na kumkuta msichana huyo akiwa na hatia. Mimi ni Bakari Chijumba na mwenzangu ni Cosmas Muririe.